Dr. Jessica Leba, mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza. Karibuni sana wote, karibuni wageni wetu Motaji, UCSF, Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI na washiriki wote wa mafunzo haya muhimu ya implementation science au implementation research. Ni eneo muhimu sana kwa sisi watoa huduma au wasimamizi wa huduma za afya, kwa sababu ni eneo ambalo linatusaidia sana kuboresha huduma, lakini kujua the opportunity na fursa zilizoko, changamoto, lakini na kuweka mikakati ya kuweza kutatua. Na niwasisitize na kuwaomba watoa huduma na maeneo mbalimbali ambao wanafanya kazi kushiriki katika hizi training, kwa sababu zinatusaidia sana kuboresha uzoefu wetu, kushare experience, kuandika proposal ambazo zitatusaidia katika kufind resources na kutatua changamoto na kuboresha huduma za afya katika nchi yetu ya Tanzania.
Naitwa Dr. James Tumaini Kengia, nafanya kazi ofisi ya Rais TAMISEMI na majukumu yangu ya msingi ni uratibu wa tafiti. Tafiti mbalimbali zinazofanyika kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Nimeweza kushiriki katika mafunzo haya ambayo yamejikita zaidi katika tafiti za kiutekelezaji. Hili ni eneo ambalo kimsingi kama TAMISEMI pia ni eneo kubwa la kipaumbele kwa maana idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe. Na kwa sababu ni kipaumbele chetu, tayari tunao roadmap ambayo tumetengeneza kushirikiana na UNICEF ya kuona namna gani tunaweza kuimarisha tafiti za kiutekelezaji nchini. Juhudi hizi ambazo zinafanywa hapa na Chuo Kikuu cha Mzumbe tunazipongeza, kwa maana itakuwa yanajenga sasa kama ile utekelezaji wa roadmap yetu, kuona kwamba tayari sasa baadhi ya mikoa inaanza kupata mafunzo. Na hapa tayari tuna mkoa mitatu ambayo tayari imepata mafunzo kwa maana ya mkoa wa Shinyanga, lakini pia tuna mkoa wa Geita na Kagera. Hii ina maana kwamba tayari kati ya mikoa yetu yote ya Tanzania bara tayari kuna mikoa mitatu tayari tuna uwekezaji ambao unafanywa na Chuo Kikuu cha Mzumbe.
Naitwa Macfarlane Anasel, mtafiti mkuu wa mradi wa Motaji ambao una lengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ni kuangalia ni moduli ipi itakayofaa kwa ajili ya kuongeza matumizi ya dawa kwa wasichana wa rika balehe Tanzania, yaani PrEP, kwa kutumia moduli mbalimbali na kutumia avenue ambayo itahusisha sehemu za kutolea huduma, yaani pharmacy. Afua ya pili ni kufanya tathmini ya modules zote ambazo zitatekeleza kwenye utafiti huu na kuona ni moduli ipi ambayo endapo tutaichukua itaweza kuwa na matunda makubwa kwa ajili ya kuongeza sehemu ambazo wasichana wa rika balehe wataweza kupata huduma za kujikinga na maambukizi ya ukimwi. Afua yetu ya tatu ni ya kujengea uwezo wa wafanyakazi wa sekta ya afya, hasa walioko kwenye afya ya msingi kwa maana ya primary health care, na hii tumechukua watu wa eneo la Cancerless Management Team vile vile na kwenye ngazi ya mkoa, ili mwisho wa siku tuwe na tafiti ambazo zinaelekea kwenye kupata majibu yanayotatua changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye maeneo ya kufanyia kazi. Mradi huu tunashirikiana pamoja na Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, shirika la kiraia linaloitwa HPON pamoja na vyuo vikuu viwili kutoka Marekani, yaani Chuo Kikuu cha San Francisco California na Chuo Kikuu cha California Berkeley. Kwenye utafiti huu, Chuo Kikuu Mzumbe ndio mtekelezaji mkuu wa mradi huu.